Ambao wamevalia fulana rangi ya manjano na kaptula nyeusi, hawa ndio timu ya Mafunzo, na wale ambao wamevalia fulana nyekundu na kaptula nyekundu katika uwanja huu wa Mau A. Pana shaka shughuli inakwenda hivyo. Haya, mwamuzi wa kati Mohamed Simba ameshapiga kipenga kwanza dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili ambao ameanza mpira ni timu ya Kipanga. Mimi ni Ahmed Mohamed, tuko live, tuko live moja kwa moja. Angalia tu mpira ule pale wa adhabu unakwenda kupigwa 1 2 3. Ramadhan Juma ndo ambaye yupo katika mpira ule. Ramadhan Juma kwenda nje, mpira umekataa. Ambao ni mpira vizuri kabisa, Mustafa Voi kwenye kisanduku, jaribu kuweka cross ile pale. Oh! Anachoma kibanda mwenyewe Mohamed Omar Abdallah kwa cross tamu ya Mustafa Voi Hassan ambayo imekwenda kumcheza yeye na mlinda mlango Mahmud Ali. Mafunzo sifuri. Angalia mpira ule pale, cross ilivyopigwa ile pale ikaenda kumchanganya Mohamed Omar, akatia kibanda chake mwenyewe na kibanda chenyewe cha nyasi akakiwasha moto. Haya, control Frederick Haruna Pacome na mlango, mpira kona. Haruna Hamis Fadhil alimwangalia mlinda mlango alipokaa alipopiga mpira ule pale. Na huyo pia shuti kali kile limekwenda nje. Naam, mwamuzi Mohamed Simba amezimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza live katika uwanja huu wa Mau A. Ni PBZ Premier League msimu wa mwaka 20 pamoja na Charles Andrew. Tuangalie basi mabadiliko haya ya wachezaji wawili na mabadiliko ya mchezaji mmoja kwa timu ya Kipanga, nini yatakwenda kuwafaidisha kwa nusu hii ya pili. Udindi Hamisi Msham kwenye kisanduku, Msham mapaisha mpira juu. Tazama alivyopaisha juu juu, mapigwa juu. Jaska Suleiman foul, napewa kadi ya njano mlinzi wakati alivyowekewa Suleiman Polo akaamua kumtendea madhambi. Pana shaka alikuwa tayari ameshamtoka yule. Na upiga vizuri Ibrahim Pacome na mlango, mpira ule kona. Ilikuwa shuti kali kweli kweli. Pana shaka mpira ungelikubali ule, lingelikuwa moja ya bao zuri kabisa. Wachezaji wakijaribu ku wamepiga Ibrahim tendo madhambi, mwamuzi anasema foul. Mafunzo wamekuwa wakilisakamia lango kweli kweli. Haya, katika eneo zuri tena kwa mara nyingine, tazama mpira ulipigwa akaenda kutendewa madhambi Ibrahim yule yule. Zogoya Richard, nafasi ile pale, Suleiman Ibrahim Ramadhani ndo ambaye anauingiza mpira kwenye kimia, wanasawazisha baada ya piga ni kupige, piga ni kupige, piga ni kupige ile pale, 1-1. Tazama mpira ule pale, muda mlango alishindwa kuupangua, ilikuwa ni second ball nzuri kabisa, ukamkuta Ibrahim Ramadhan hapa na hapa. Wameona wachezaji wa timu ya Mafunzo walikuwa tayari wameshaotea na anakwenda kupewa kadi ya njano Shafa Shaban Shafi yule mtu.
Ahmed na Musli, moja mbili tatu, Musli na mpira ule pale, mlinda mlango ametokea. Haya, imepigwa vizuri kabisa, imeingia kwenye kipembe, imekataa ile. Nasoro Mata alijaribu kumpima mlinda mlango kwa vipimo vile, lakini ndivyo hivyo tena, hesabu zimekataa. Angalia, Musli alifanya kazi nzuri kabisa. Nasor Samata narusha mpira nyuma kule kwa Ahmed. Namna mwamuzi wa kati Mohamed Simba anazitamatisha dakika 45 za kipindi cha pili. Dakika za kiume kweli kweli, 90 zimepiganiwa alama tatu, lakini isivyo bahati na hali haikuwa hali.